Ni Tanzania ama wapi? Maandamano yanahusu nini? Maandamano yanahusu lazima Mheshimiwa Rais ile ripoti ya CAG aifanyie maamuzi. Kwani maamuzi hayajafanyika? Yameshafanyika. Anataka maamuzi gani? Anamfundisha rais. Nikasema huyu ndugu yangu lazima aambiwe kuandamana ni ushamba. Nchi ya leo ya Tanzania mtu anayeandamana ni mshamba. Nchi ya leo mtu haandamani, nchi ya leo watu wanakaa chini. Na ndio maana hata viongozi wao wakubwa wamekaa chini. Sasa huyu kijana katokea wapi kuandamana? Ni kukosa shughuli. Maana mawaziri wetu umetoa mswada wako, umeshatoa mswada wako, watu wameupokea, wameupuuzia? Hapana. Maana viongozi ambao rais wanamsaidia kazi rais wako mbashara, muda wote wako mbashara, wanapokea mawazo, wanapokea maoni. Wewe unataka kuwaingiza watu site, eti tuandamaneni, tunaelekea Ikulu. Nikasema jamani, kumbe bado nchi ina watu wa shamba namna hii eh? Foolish.
Eh?
Foolish. Foolish kabisa. Hadi kile kijamani foolish. Mr. ni foolish. Hivi bado kweli serikali ya Mama Samia unawaambia watu wakaandamane? Sasa hivi watu tunatembea kama maroboti, tuko hivi. Nyata, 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 nyata. Uongo wanangu. Alafu wewe unatuambia tukaandamane eti kisa nini? Ripoti ya spika inasema hivi. Ripoti ya spika imesema ripoti ya CAG itajadiliwa baadaye, baada ya bunge linalofuata. Wewe unatutuma site tukaandamane. Unajua athari za kuandamana? Yaani tuache kutekeleza majukumu ya nchi hii, tuwatume vijana wetu wakaandamane site. Yaani ni foolish. Foolish kabisa. Foolish jamani, yaani ni foolish. Yaani hata mkimwona waambie wewe foolish brother. Yaani foolish kabisa, msicheke, ni foolish. Nyinyi msicheke, yule mtu foolish. Leo taifa la Tanzania, leo nchi ilivyokuwa imenoga hivi, kuna mtu hata anenepa tu unamwambia kaandamane. Foolish. Leo tunajadili masuala ya miundombinu kwa taifa letu. Sawa, swala la CAG linauma. Au sio basi, si limeshatamkwa? Wacha wakubwa walifanyie kazi. Hizi kiki zingine ni foolish. Kwa hiyo kijana na mtoto wa mjini, kijana na mtoto wa mjini hatoki site kukwambia kaandamana. Kama kuna jambo mnakaa chini. Kama unaona jambo linamhusu waziri, waziri yuko mbashara. Ni Tanzania ama wapi? Maandamano yanahusu nini? Maandamano yanahusu lazima Mheshimiwa Rais ile ripoti ya CAG aifanyie maamuzi. Kwani maamuzi hayajafanyika? Yameshafanyika. Anataka maamuzi gani? Anamfundisha rais. Nikasema huyu ndugu yangu lazima aambiwe kuandamana ni ushamba. Nchi ya leo ya Tanzania mtu anayeandamana ni mshamba. Nchi ya leo mtu haandamani, nchi ya leo watu wanakaa chini. Na ndio maana hata viongozi wao wakubwa wamekaa chini. Sasa huyu kijana katokea wapi kuandamana? Ni kukosa shughuli. Maana mawaziri wetu umetoa mswada wako, umeshatoa mswada wako, watu wameupokea, wameupuuzia? Hapana. Maana viongozi ambao rais wanamsaidia kazi rais wako mbashara, muda wote wako mbashara, wanapokea mawazo, wanapokea maoni. Wewe unataka kuwaingiza watu site, eti tuandamaneni, tunaelekea Ikulu. Nikasema jamani, kumbe bado nchi ina watu wa shamba namna hii eh? Foolish.
Eh?
Foolish. Foolish kabisa. Hadi kile kijamani foolish. Mr. ni foolish. Hivi bado kweli serikali ya Mama Samia unawaambia watu wakaandamane? Sasa hivi watu tunatembea kama maroboti, tuko hivi. Nyata, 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 nyata. Uongo wanangu. Alafu wewe unatuambia tukaandamane eti kisa nini? Ripoti ya spika inasema hivi. Ripoti ya spika imesema ripoti ya CAG itajadiliwa baadaye, baada ya bunge.
Linalofuata wewe unatutuma site tukaandamana. Unajua athari za kuandamana? Yaani tuache kutekeleza majukumu ya nchi hii, tuwatume vijana wetu wakaandamane site. Yaani ni foolish. Foolish kabisa. Foolish jamani, yaani ni foolish. Yaani hata mkimwona waambie wewe foolish brother. Yaani foolish kabisa, msicheke, ni foolish. Nyinyi msicheke, yule mtu foolish. Leo taifa la Tanzania, leo nchi ilivyokuwa imenoga hivi, kuna mtu hata anenepa tu unamwambia kaandamane. Foolish. Leo tunajadili masuala ya miundombinu kwa taifa letu. Sawa, swala la CAG linauma, au sio? Si limeshatamkwa? Wacha wakubwa walifanyie kazi. Hizi kiki zingine ni foolish. Kwa hiyo kijana na mtoto wa mjini, kijana na mtoto wa mjini hatoki site kukwambia kaandamana. Kama kuna jambo mnakaa chini. Kama unaona jambo linamhusu waziri, waziri yuko mbali.